Kitu huwa kinakuwa kweli. Mzee wa Kilinge, tumalizie hapa. Nini maoni yako kwenye mechi ambayo mtakwenda kucheza na Al Ahly? Ingawa Simba wametolewa, wanakwambia wamefanikisha kwa hatua kubwa, wametoka bila kufungwa, wametoka kwa kanuni. Tumalizie.
Mimi maoni yangu mechi tunazoenda kucheza nani hizi za kimataifa, sawa, maoni yangu mimi sawa, na matumaini makubwa sana, ila na ombi moja kwa mashabiki, sawa, na wanachama wa Yanga, tujiandae, tujiandae. Mimi nasema tujiandae kweli kweli, tujiandae na timu yetu, tujiandae kuipa maandalizi timu yetu. Mimi nasema tuipe maandalizi katika upande, nikiongea tuipe maandalizi nadhani wanajua. Sawa, sababu engineer kashaipa maandalizi, anaipa maandalizi. Tumsaidie engineer kuipa maandalizi.
Turoge sana.
Tuloge, tuloge. Mimi nasema kitu kimoja. Mwarabu analogeka. Katika mtu anaweza kulogeka. Mwarabu analogeka. Mimi nakwambia, kwani klabu ya Afrika tumemfunga vipi? Sawa. Tumepiga mpira na kuloga kalogwa. Umeelewa vizuri eh? Huyu Mwarabu tuliko kufika na finali huyu.
Nani USC Alger.
Nani? Semwaja. Kule tumefanyaje? Sawa eh? Mwarabu sikaja hapa Monastiri hapa tumemfanyaje? Sawa eh? Huyo halali kwani saliwe kuja hapa? Kanavalo kaika goli hapa. Tulimfanyaje? Uwezo, ila watu wasidauti vibaya. Timu kwanza iwe na uwezo.
Uwe na uwezo.
Sawa eh? Iwe na uwezo. Yaani iwe na uwezo. Yaani iwe na uwezo ile kila kitu, spirit nini nini nini, yani iwe nayo. Sawa eh? Alafu sisi mashabiki ni tuloge. Hii nizungumza kwa upole hii. Hii nizungumza kwa upole neno hili. Kwa sababu watu wengine itakuwa hawaelewi. Tuloge sisi mashabiki, kazi yetu kwenda uwanjani kushangilia, na huku nyumbani kwetu tunakotoka waganga wetu tumeshaacha sana, wameshafanya kazi ya kuloga sio mtu mmoja. Sawa eh? Hii mechi zote
Ila mzee wa Kilinge unaipenda Yanga, maana hata kwenye mpira wewe unachezea nje, uwanjani mara chache sana.
mimi nakwambiaje, mimi nakataa tiketi watu. Mimi nakataga tiketi watu wanaenda uwanjani. Mimi nakataga tiketi sana watu. Umeelewa eh? Na ndio maana itokee tokee sana. Mimi mechi nikionaga ngumi, mimi huwezi kunitoa kwa mzee wa Kilinge, lazima nikajikite kwa babu kumsaidia vitu.
Kae pale. Pale kuna kingamuzi cha Azam pale au mna kingamuzi chenu?
Kuna TV kubwa tu tumeweka. Kuna TV fulani kubwa nchi 50 tumenunua. Umeelewa? Tulikuwa na nchi 32, huyo bosi aliyotufadhili huyo sasa katuletea nchi 50.
50.
Kaitwa Zanzibar. Umeelewa? Ya flat hiyo. Kaiweka pale, yani naangaliaga mimi na yeye na msaidizi wake. Umeelewa vizuri? Yani watu tatu tu, tunaangalia watu tatu tu. Mimi, yeye na msaidizi wake. Yeye yuko pale kashachora vitu vyake, ubao kashauweka, kashachora uwanja kila kitu nini nini. Hapa ataka Pacome, hapa ataka nani, hapa Maxi Mpia, hapa nani, yani ule uwanja unachora ule. Ule uwanja unauona. Eh bwana, siku moja nitakupeleka, ile usipige picha.
Inaonekana mzee wa Kilinge
Mimi siku moja nataka nikupeleke, ile usipige picha.
Siji la kamera.
Utaona uwanja umechorwa pa pa, yani umeweka kila aina.
Mzee wa Kilinge inaonekana shule ipo, jiografia iko vizuri.
Unaona bana eh? Aya. Unachora ule uwanja alafu unaangaliwa sasa. Hapa huyu anatoka hapa, huyu hapa itabidi tumdhibiti hapa, alafu huyu tutamweka hapa. Huyu atarudi hapa, huyu tufanyeje? Goli itaingilia wapi hapa? Hapa goli hakuna. Maana yake narudi ile pap, naangalia. Sawa, hiyo ipo kwenye ubao, ila sisi tunaangalia kwenye TV huko. Sasa ikiwa anashambulia huku, yule msaidizi wake
Anaweza akachukua mchezaji akampeleka akamforce.
nakwambia vipi, siku moja wewe game ikichezwa au utaruhusu hawa kina Edgar siku hiyo waende wao nani uwanjani mechi ya tarehe 5 hiyo.
Mimi niwepo pale. Mimi niwepo pale nishuhudie.
Waende, afu wewe uwepo pale uangalie hivyo vitu. Wallahi utakuja kuwasimulia waandishi wa habari wako wenzako wote, utasema huyo analana.
Hawataniamini.
Yaani wewe utasema huyo analana. Sasa anataka kubisha sababu pale za kwa suluhusu kupiga picha. Anataka kubisha, wewe unakuja na yule mtata sana. Alafu unamleta, unamwambia angalia game unavyochezeshwa. Sasa hapa ndo kipande kinachoenda mimi. Jamani, mwenye pumbu ya paka, mwenye pumbu za tembo, mwenye mavi ya mtu, mwenye sijui chula shoga, mwenye sijui mavi ya mbu, mwenye sijui nini sijui kobe pumbu zake achukue twende. Kwa sababu ukiwa na uchawi wa kobe mwenyewe alivyoniambia yule, ukiwa na uchawi wa kobe ule, uchawi wa kobe ule, akilogwa mtu ule, umeelewa vizuri? Yaani hata
Anatembea mdogo mdogo.
yaani kobe akiona mtu anaanza shingo kurudisha ndani, ndio timu inarudi nyuma sasa.
Anaogopa, anaogopa. Acha.
Sasa timu inakuta inarudi nyuma sasa. Sasa ikirudi nyuma ndo hapo sasa kina Skudu, kina Maxi, kina Ziki wananyoosha tu.
Na Pacome Nimeiona vizuri.
Wewe umeona ile game Azam? Baada ya kufanya changing watu wanaanza kurudi nyuma. Waliporudi nyuma tu kilichowakuta goli mbili ndani ya dakika 5. Umeelewa vizuri? Na ndio maana nakwambia vipi? Mtaona sio vichekesho, mimi sichekeshi. Nazungumza kama mzee wa Kilinge. Umeelewa? Mpira ukisikia nje ya uwanja ni kuloga. Ukisikia nje ya uwanja shabiki aisaidie timu yake ni kununua vifaa na kulipia kadi na kulipia nani tiketi na kwenda uwanjani na kuishangilia na kusapoti. Lakini kama unavyoona wewe uweze kwenda Arusha kusafiri, alafu nyumba yako huku ukaacha watoto wanakaa na njaa, ndo Yanga. Ukienda uwanjani hakikisha huku katika matawi yenu mambo yako vizuri, naye mmeshaandaa, mmeshapiga bajeti, sio bajeti tu kulewa pombe tu pale, alafu baadaye unasubiri Yanga inafanya vibaya inapotea, Unaanza kutukana.
Unaanza kutukana.
Sawa jamani, tunaenda hatua ngumu, hatua ngumu kwenye makundi tuliomo kuwemo. Sio kundi rahisi lile, kundi baba, sio kundi mama. Kundi mama wako madunduka, kundi mama, kundi Mariamu, kundi Adija, kundi Nchwala, kundi Upinde, kundi nani wako wao. Sisi tupo kwenye kundi gumu. Sasa kama tulipo kundi gumu, tujiandae, tupambane. Mashabiki, wanachama, wapenzi wa Yanga, jamani, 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 chonde chonde. Mimi jamani, mzee wa Kilinge nasisitiza hilo. Sio nasisitiza tu kwa ujinga ujinga, nasisitiza kwa sababu wa madunduka wanachokifanya mpaka Alali naye anapoteaga vile. Jamani, kufuru wanazofanya hawa, wanafanya kufuru zisizo za mchezo. Wakati wa roho mbaya, mimi nilikuwa roho mbaya sina. Kwenye ligi kuu sina roho mbaya, na roho nzuri. Naenda sasa kwenye mashindano ya kimataifa, pale pa kutembea uchi sasa ndio pamefika. Pale sasa pa kutembea uchi mimi ndio pameshofika.
Bwana mzee wa Kilinge, mimi nikushukuru.
Mimi asante sana, nasema tuloge sana tu, tupambane na Alali anayekuja tumtwange. Ila tarehe 5 awile mwana wile mundu, unaona ale mwangu aume.
Au sio? Mtazamaji wa Mashushi TV, tumeweza kuzungumza na mzee wa Kilinge, mzee wa kupasua jipu, mzee wa kuongea ukweli wa soka, lakini pia kiko anakujuza mambo kadhaa ambayo pengine ungetamani kuyapata popote. Ni hapa Mashushi TV, the brand of East Africa. Endelea kuwa pamoja nasi ni kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Tudondoshe maoni yako, nini nachokizungumza kuhusu mazungumzo yangu na mzee wa Kilinge.